Kile kitabu cha Samueli wa kwanza wote, Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza. 1 2 3 go.
Amen.
Anza kusoma.
Amen. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wakifika Siklagi siku ya tatu,
siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamewashambulia Negebu
hao Waamaleki walikuwa wamewashambulia Negebu, Siklagi,
na Siklagi, nao wameupiga Siklagi
nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto,
na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake
nao wamewachukua mateka wanawake
waliokuwamo wakubwa kwa wadogo,
waliokuwa wakubwa kwa wadogo,
hawakuwaua wowote,
hawakuwaua wowote.
ila wakawachukua wakaenda zao.
Haleluya!
Amen.
Hawa watu walichukua mateka, wakachukua wanawake wakubwa kwa wadogo, wakaondoka nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Na wake zao na watoto wao, waume kwa wake, wao wote wamechukuliwa mateka.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye
Ndipo Daudi na watu aliokuwa pamoja nao wakainua sauti zao na kulia,
wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Na hao wake wawili wa Daudi
Na hao wake wawili wa Daudi
walikuwa wamechukuliwa mateka.
na wao pia walichukuliwa mateka. Sikiliza, hawa watu walipojua ndugu zao, familia zao zimechukuliwa mateka, kitu walichofanya ni kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kawaida ya mwanadamu kujihurumia. Huwa hatuangalii nani tunaweza kumuomba ili aweze kuingilia kati vita yako.
Amen.
Nataka nizungumze juu ya vita vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Kwenye maisha yetu tuna vita. Ndio maana Mungu akatuonya kupitia Waefeso 6:12 ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika roho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vya mwilini tunaviona, lakini vya rohoni vinamhitaji mtu wa rohoni ili aone, aweze kufight kwa ajili ya haki zake, kwa ajili ya nguvu zake, kwa ajili ya ugonjwa ambao unapambana na maisha yake.
Woo! Amen. Amen.
Lazima tuingie kwanza katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Vitu vingi vinaanzaga kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Huu ugonjwa tunaouona ukipimwa na malaria ulianza katika ulimwengu wa roho, ukaonekana katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Ukiumia moyo, mwili wa nje utapokea, utareact tu, hata ukijichekesha, lakini bado sura inakataa, kwa sababu inakuambia hauna furaha.
Kabisa.
Utajilazimisha, lakini anayejua akikuangalia anasema wewe hauko sawa. Haleluya.
Amen.
Ndani kukiharibika, hakuna awezaye kuingia ndani, ila tunamhitaji mtu aweze kutusaidia, kututoa, kutuongoza namna ya kuingia katika ulimwengu wa roho, ili tupambane na vita ambavyo vinapambana na maisha yetu.
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kujipambania. Kuna wakati unafika maumivu yanakuumiza sana, unatamani upate wa kumwambia, lakini na huyo unayemwambia na yeye ana ya kwake, akikwambia ya kwako yana afadhali.
Kabisa.
Bora tubonge na Bwana Yesu.
Tumfanye ndio mtu wetu wa karibu.
Hallelujah.
Ndio rafiki yako sasa.
Amen.
Hauna jinsi ya kulikwepa hilo. Yaani utazunguka tu mbuyu, lakini bado kitu ni kile kile. Bila Yesu ni bure.
Kabisa kabisa.
Hatuwezi kufika kwenye hatima zetu bila Yesu. Hawa watu wakaanza kulia. Daudi ametulia na waangalia mpaka nguvu zao zilipoisha wakanyamaza. Unalia we, lakini kuna saa utanyamaza tu. Haleluya.
Amen.
Baada ya kunyamaza nini kinaendelea? Ehe.
Amen. Tunaendelea. Mstari wake wa 5. Na hao wake wawili wa Daudi
Na hao wake wa Daudi
walikuwa wamechukuliwa mateka.
Na wao walikuwa wamechukuliwa mateka.
Ahinoamu wa Yezreeli
Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali Wa Karmeli.
na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana.
Na yeye Daudi akafadhaika sana
kwa sababu ya watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe.
Haleluya. Daudi akasikitika. Daudi akafadhaika. Pamoja na watu wamechukuliwa na wake zake wamechukuliwa, lakini bado watu wakataka kumpiga mawe Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajua huyu ameshindwa kusimama kwenye zamu yake. Kumbe hawajajua kitu Mungu anakwenda kufanya. Ehe.
Amen. Nasema apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao
Sema huko mstari wa ngapi tusome wote.
Mstari wa 6.
Ehe.
Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi zao na watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Kila mtu alisononeka kwa ajili ya wanae, kwa ajili ya binti zake.
Lakini Daudi
alijitia
nguvu katika Bwana Mungu wake.
Akajitia nguvu katika jina la Bwana Mungu wake.
Amen.
Akajitia nguvu katika Bwana.
Amen.
Lakini Daudi, haleluya.
Amina.
Unamhitaji Mungu katika shida yako.
Amen.
Unamhitaji Mungu katika jaribu lako.
Amina.
Unamhitaji Mungu aingilie kati kesi yako.
Amen.
Unamhitaji Mungu. Alijitia nguvu. Bila nguvu huwezi. Ndio maana akasema peke yangu siwezi Bwana, peke yangu siwezi Bwana, usiponishika mkono wako nitashindwa. Haleluya. Tunahitaji kushikwa na Bwana.
Amen.
Akajitia nguvu katika Bwana. Wakati mwingine maisha yanakupiga, unachotakiwa kufanya sio kulia, sio kuomboleza, ni kujitia nguvu katika Bwana. Ukijitia nguvu katika Bwana utamuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajitia nguvu.
Yes.
Daudi akajitia nguvu. Wake zake hawaoni, watu akiwaangalia wanalia, akiangalia watu wamechoka kwa sababu ya vitu vinavyoendelea. Watu wananungunika, manunguniko yanasababisha udhaifu unazidi kuingia.
Kabisa kabisa.
Na watu lazima utanyong'onyea tu, na hapo ndipo mlango wa adui kuingia. Lakini Daudi alipotazama akasema, na mimi nikiingia kwenye shauri lao nitakwama. Haleluya.
Amen.
Akajitia nguvu. Ehe.
Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari mwana mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa Hiyo naivera.
kuhani, wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera.
Na Abiathari akamletea Daudi naivera.
Daudi akauliza kwa Bwana.
Sikiliza, Daudi alipoletewa ile naivera akaingia kwa Bwana, akamuuliza Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kanisa, watu ambao hawatalia kwa sababu ya dhiki, hawatalia kwa sababu kuna shida imetokea. Wataingia mbele za Bwana kama Daudi alivyofanya, akauliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashindwa kwa sababu tunaangalia maumivu, hatumuoni Mungu kwenye maumivu yetu, hatumshirikishi kwenye maumivu yetu. Tunabaki tu tukiwa na maumivu tukinyong'onyea, lakini kumbe tunachotakiwa kufanya ni kuvaa naivera na kuingia mbele za Bwana na kumweleza Bwana shida yako. Yuko Mungu mtetezi wako, atashuka, atakutia nguvu, atakuinua, ataondoa huzuni ndani yako, atakusukuma, atakwambia songa mbele.
Woo! Amen. Amen.
Mbele kuna furaha na amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kulia kanisa. Ni kweli umeambiwa ugonjwa huu ni mbaya sana, ni maumivu, ni majeraha. Hutakiwi kukaa kilegevu. Unajitia nguvu, unainuka kama ulivyoinuka kuja mbele za Bwana kwa ajili ya kukimbilia kwenye madhabahu ili Bwana ahusike na hiyo kesi, na Mungu atahusika kwa sababu umemuuliza Bwana.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza Daudi alichofanya, alimuuliza Bwana, na Bwana alifanya nini?
Amen.
Akasema, je,
Je, nikiwafuata jeshi hili
nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
nitawapata? Naye akamjibu,
Mungu akajibu, fuata, kwa kuwa hakika, hakika, hakika utawapata.
fuata, kwa kuwa hakika utawapata. Amen. Amina.
Nini kinakusumbua mama hapa? Nini kinakusumbua we baba? Nini kinakusumbua kijana? Mungu anasema ukimuuliza na yeye atajibu. Alimjibu Daudi akamwambia nenda, kwa sababu utawapata hakika.
Amen.
Huwezi kuwakosa. Neno hakika ni amini. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunaweza kumwambia Bwana chochote, kwamba Bwana, niko mbele zako, tatizo hili je litaisha lini? Maumivu haya je nitatoka lini?
Yes.
Kwenye hii sindano niliyopigwa, je hapa nitatoka? Bwana atajibu ukiwa katika utulivu.
Amina.
Ndio maana tunafundishana mahali pa faragha kati ya wewe na Mungu wako. Daudi hakuhangaika na watu waliolia, hakuhangaika na watu wavivu, hakuhangaika na watu wanaojigaragaza wakililia familia zao. Yeye alichofanya, kweli familia yangu na yenyewe imechukuliwa, akaingia mbele za Bwana. Kuna wakati ingia kama wewe kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wenu, kwa ajili ya roho ya umaskini kijijini kwenu, kwa ajili ya magonjwa sugu yanayotesa familia zenu, roho za kurithi.
Amen. Amen. Amen.
Unaingia unazungumza na Bwana kama wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waache wavunjike moyo. Kwa nini mnakufa kufa? Kwa nini kwenye umri fulani ukifika lazima mfe? Lazima uingie mbele za Bwana. Tatizo ni nini? Kwa nini hatuolewi kwenye ukoo wetu? Tatizo ni nini? Jibu linatoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana anamwambia nenda, hakika utawapata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuambia Daudi alipopata uhakika, nini kilitokea?
Amen. Anasema nawe hukosi, utawapokonya wote.
Na ukosi utawapokonya wote. Maana yake hakuna kitakachoharibiwa, hakuna kitakachokuja kilema, hakuna hata mmoja ambaye ataguswa hata unywele wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kweli katika ugonjwa ulionao umeathirika kwa sababu ya ile hali ya wasiwasi na mashaka, lakini bado Bwana analo neno kwa ajili yako, na neno hili ni kwa ajili ya nguvu kwenye maisha yako na kukutoa kwenye hiyo misononeko ambayo tunaishi nayo leo.
Amen. Amen. I say.
Haleluya.
Amen.
Utawapata wote bila dhara lolote. Ni kweli Umeathirika, lakini pamoja na kuathirika bado kuna nguvu ndani yako, kuna ujasiri, kuna uhai. Ile roho ya mauti haitakuwa kwako kwa sababu iko nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi waliokuwa wameathirika, pamoja na wakipima, maombi yamewainua imani zao. Walikatishwa tamaa na daktari kwamba ugonjwa huu watu huwa wanakufa, lazima utumie dawa. Wanaamini katika dawa na wanaamini katika daktari, lakini yuko mkuu wa daktari akisimama kwenye maisha yako, lazima maisha yako yabadilike.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari njema kwamba tatizo ulilonalo umekimbilia kwa Bwana, lazima Mungu augange moyo wako.
Amen. Amen.
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Na hatua ya pili, unapoendelea kuja na kulivaa neno la Mungu, linakuwa silaha kwako. Hata kama utasikia homa, ile hofu ya kifo kwamba yamkini tayari, labda ndio ile saini kwamba mtu akiwa na HIV anakonda, homa za mara kwa mara, sijui vitu gani, ile hofu inakuondoka. Ukipata homa utaisikia ni homa, ni hali ya kawaida, kunywa Panado na kupumzika na kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya roho ya hasira ya kifo itaondoka. Leo watu wengi waliosikia nina HIV walizunguka wakatembeza HIV kwa hasira kuambukiza wengine wasio na mahatia wala makosa. Waza sasa, kwenye hiyo HIV yako umeua wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho ya uaji inaingia kwako. Kwa nini? Umefungua mlango wa adui kumkaribisha kwenye maisha yako. Unaanza kujitembeza mwenyewe, hata bure tu, hamna shida, ili mradi tu ile hasira aliniambukiza, alinibaka, alining'ang'aniza sababu ya njaa zangu, ndio maana hii hali imenikuta. Ile malalamiko ya ndani, tumtwike Yesu fedheha zetu. Yeye yuko karibu sana na sisi. Tunaumia kwa sababu hatujamjua Mungu. Ukimjua Mungu utapata raha nafsini mwako. Ndio maana wengi wakija kwenye madhabahu, Mungu anaweza akaliondoa tatizo kwa dakika moja, lakini akiona imani yako anaitaka sana, anatamani utumike mbele zake, anakuachia, lakini anakupa amani na unajikuta una furaha kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile nguvu ya kujijua ninaumwa inaondoka. Iwe ni pressure, iwe ni sukari, iwe ni kansa, iwe ni chochote kinachotesa mwili wako, ukimkaribisha Yesu kwenye maisha yako anakupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ukitaka tumaini la kipekee liko kwake tu. Hizi raha tunazoziona zinapatikana kwenye mziki ni za muda, lakini kwa Yesu ni maradufu. Haleluya. Si mziki ukilia tunacheza cheza, kwa dakika chache tunapata raha, lakini dakika chache ile raha inaondoka. Lakini ukiwa na Yesu Bwana, oh rabasakarabosika rika shantarabosaka, ukiwa na Yesu kuna amani saa zote. Horakasakarabosaka, unaambiwa mtoto anaumwa, njoo mchukue shuleni. Rika shantarabosaka, uogopi kwa sababu unajua Mungu atauisha nafsi ya mtoto na atakuwa salama. Mwili wa nje unaweza ukachakaa, lakini wa ndani unauishwa. Ni ribo shantarabosaka. Ukimtumaini Yesu, maisha yako yanakuwa ya kipekee, unakuwa wa upekee tu. Haleluya, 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 haleluya. Kwenye maisha yako je? Haleluya.
Daudi alienda na akawapokonya watu wote wakiwa salama, na akateka nyara na akarudi na watu wote wakiwa wazima, mpaka wake zake. Niambie, huyu Mungu si wa kuabudiwa? Haleluya. Watu wamechukuliwa, ukumbuke wametekwa nyara, ni vita hivyo. Lakini hakuangalia wanadamu, hakuangalia watu waliomzunguka, aliangalia kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Aliweka imani kwa Mungu wake 100% ya 100%. Ndio maana ukisikia injili ya Daudi ikihubiriwa ulimwenguni mote, inatutia nguvu na kutusogeza sisi kwenye majaribu tulionayo. Tunaweza kumjua Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuinuke, tusilielie. Mwangalie Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Matendo 13. Haleluya.
Amen.
Mstari wa kwanza soma.
Matendo 13:1.
Tusome 1 2 3.
Na huko Antiokia,
Na huko Antiokia,
katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni.
Sikiliza. Huko Antiokia kulikuwa na manabii na walimu. Sawa?
Amen.
Kulikuwa na nani?
Manabii na walimu,
Ehe, walikuwa wakifanyaje?
nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada.
Walikuwa wakimfanyia Bwana ibada. Wapi? Huko Antiokia. Hawa watu walikuwa ni manabii na walikuwa ni walimu. Walikaa sehemu moja wakimfanyia Bwana ibada. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ehe.
Wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Sikiliza. Roho asemi mahali hakuna ibada. Roho anasema mahali ambapo mtu ameandaa moyo wake kwa ajili ya ibada, Roho lazima aseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu walikuwa wakimfanyia Mungu ibada, lakini hawakuwa wanafanya kwa ajili ya Barnaba wala na kwa ajili ya Sauli. Wao walikuwa wakifanya ibada, lakini katika ibada hiyo nguvu za Bwana zikashuka juu yao, wakasikia nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Katikati yetu tunaweza tukawa tuko namna hii, lakini unapokuwa na moyo wa ibada, Mungu ana jambo lako kwenye maisha yako. Wewe ni mtumishi nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Wala Barnaba na Sauli hawakujua, lakini ghafla chaguo lilipopita walichaguliwa wao.
Hallelujah.
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amen.
Ehe.
Amen.
Ilikuwa katika ibada wakifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe.
Mstari wa 3. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba,
Ndipo walipokwisha kufunga na kuomba,
wakaweka mikono yao juu yao,
wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
wakawaacha waende zao.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana amekuleta leo kwa ajili ya kazi yake. Unaweza ukaja ukiwa unaumwa, kumbe Bwana ana haja na wewe.
Amen.
Unaweza ukaja hujijui kama wewe ni mtu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hujui wewe ni chaguo la Bwana. Unaweza ukajiona mimi ni wa imani nyingine, lakini wewe ni chaguo la Bwana. Haleluya. Walipowekewa tu mikono, Wakawaacha waende zao kwa ajili ya agizo ambalo enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu. Hili ni agizo la Yesu wakati amewatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka. Sehemu ya mwisho aliyotamka Yesu ni agizo. Alitutuma, alituagiza, alitupa mamlaka, akasema mtakapokanyaga nge wala nyoka havitawadhuru, mtakula vitu vya kufisha havitawadhuru kwa lolote. Ni agizo. Ndipo pale akapaa kwenda kwa baba yake ambaye ni baba yetu. Haleluya. Tunapoisoma Biblia lazima tuwe makini pia kuliangalia kwa umakini vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawaacha waende zao. Ehe.
Mstari wa 4. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu.
Basi hao watu baada ya kuachiliwa, sio waliachiliwa wakiwa hawana roho, waliondoka wakiwa na ile nguvu iliyokuwa katika maombi ya kufunga na kuomba. Wakaondoka na Roho Mtakatifu, wakatembea wakiwa wanamwimbia Bwana, wanamsifu Bwana, wanamwabudu Mungu, wanamshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyowatendea.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Hawakuondoka kibubu, waliondoka wakiwa na ile nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunahitaji tukitoka hapa leo tutoke na nguvu, tusiondoke bila hii nguvu.
Amen.
Tujazwe, tuwishwe, tumezeshwe.
Amina.
Tukitoka hapa tujae, tufurike kiasi cha kusukwasukwa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Na itakuwa kwetu leo katika jina la Yesu.
Amen. We receive in the mighty name.
Naiona ibada ya leo ilivyo.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Mstari wake wa 4 tunaendelea. Wakateremkia Selukia,
Wakateremka Selukia, na kutoka huko
na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
wakasafiri baharini mpaka Kipro.
Na walipokuwa katika Salami
Na walipokuwa katika Salami
wakalihubiri neno la Mungu.
wakahubiri neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamejaa Roho, wanaongozwa na Roho.
Yes.
Hawakupita tu, waliingia katika kazi moja kwa moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Wakamteua Yohana kuwa mtumishi wao.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi.
Ehe. Sikiliza, wametoka kwenye maombi, wametoka kuhubiri, wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, wakapita namna hii, wanakutana na mchawi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchawi huyo, ehe.
Wakakutana na mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Myahudi. Haleluya. Wewe unadhani kwamba ukiwa kwenye maombi basi ukitoka hapo uko salama? Na kuambia umetangaza vita dhidi ya shetani.
Amen.
Usijidanganye. Unapoingia kwenye maombi, Mungu anakutia nguvu ya kuweza kuvipiga hivyo vita.
Amina kabisa.
Unapoingia kwenye maombi ndio jaribu linaongezeka. Kama mume unamwombea, alafu mume huyo unaanza kuona anazidi kukukera, jua kabisa hayo ndio maombi Mungu ameyasikia.
Amen.
Na hata kama una mke, unaingia mbele za Bwana kumwombea mke, ukaona anazidi kukuboa, jua kabisa hapo ndio Mungu anatenda kazi sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu wametoka kufunga, wametoka kuomba, wametoka kuhubiri Injili, wamepita wanakutana na mchawi, nabii wa uongo, wakaenda Wakamwangalia tu. Haleluya. Shetani haogopi maombi yako. Shetani anaogopa imani ulionayo. Shetani anaogopa nguvu ulizozibeba kutoka kwenye maombi.
Amen. Amina kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunatakiwa tutembee na silaha.
Amen.
Silaha ambayo ni neno la Mungu.
Yes.
Yesu mwenyewe yuko kwenye maombi siku ya 40. Siku ya 40 Shetani ndo anatokea. Anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza ili jiwe liwe mkate. Haleluya.
Amen.
Tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu.
Amina kubwa. Amen.
Hawa watu walikutana na mchawi. Lakini kupitia ile nguvu waliokuwa nayo waliweza kumuona. Wakati wanaendelea mbele wakiwa na yule kuhani mkuu Sergio, wakienda kuhubiri injili kwake, na yule mchawi akiwa kama nabii kwa yule mtumishi wa Mungu, wakiwa wameketi, wale wanahubiri injili, yule mchawi anarusha mashambulizi. Wao wanahubiri injili, mchawi anazuia watu wasisikie neno, anawapa mikojo, wanaingia vyooni, wakirudi neno lao limepita. Mtoto anasumbua. Huyo ndo kazi ya huyo mchawi. Na huyo mchawi lazima afe katika jina la Yesu.
Amen.
Na ataona haya.
Amen.
Hawezi kukaa mahali hapa.
Amen.
Kila akikalia kiti moto.
Amen.
Kila anapoenda chooni anakutana na moto.
Amen.
Kila anapotega watu njiani anakutana na moto.
Amen.
Akiwa anaingia kwenye madaladala huko bajaji anawazuia watu wasije hapa kwa maneno yake, moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moto lazima wake.
Amina.
Hatutakubali. Kwa sababu tunamtafuta Bwana na nguvu zake.
Amina kubwa.
Kwa nini tuanze kupata tabu? Kwa nini kanisa lizuiliwe? Watu wasije kumuona Bwana hapa?
I say.
Tunamhitaji Mungu. Na zuio lililowekwa lazima liondoke.
Amen.
Jiwe waliloliweka litaondoka.
Amen.
Tutalisukuma katika jina la Yesu. Kwa sababu tumejua namna ya kwenda mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Kama Daudi aliweza kuingia kwa Bwana, hakuangalia wake zake, aliangalia umati waliopoteza wake zao, watoto wao, ndugu zao, familia zao, mifugo yao, akaingia kwa Bwana. Lazima na sisi tuingie kwa Bwana.
Amen.
Kama vile Ibrahimu hakuingia kwa Bwana kama yeye kumwombea ndugu yake.
Yes.
Alimwambia Bwana, wakiwepo hapo 50, wakiwepo hapo 40, utaangamiza wema na waovu. Bwana akasema nikikuta sitaangamiza. Mpaka akafikia watu 5.
Amen.
Mwisho wa siku amechoka. Haleluya. Sisi hatutachoka.
Amen. Amina.
Tutaendelea mpaka tutamwambia Bwana, kwani hakuna rehema, tunaomba rehema. Lakini Ibrahimu angesema tunaomba Bwana rehemu hiyo nchi, turehemu Bwana, niko tayari kushuka kuomba rehema kwa ajili ya hiyo nchi. Haleluya. Lutu yuko kule, ni kaka yake, mdogo wake, lakini hakumwombea yeye, alitazama wema wa Mungu. Wakiwepo hapo, fikiria, lakini bado akasema wakiwemo hao sitaiangamiza. Lakini kilichoko nina kiberiti, lazima kichomwe. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji Mungu. Aliingia kama yeye mbele za Bwana na Mungu akaonekana. Haleluya. Mungu anaonekana.
Amen.
Mungu anaonekana.
Amina kubwa.
Mungu anasema.
Amen.
Mungu anaongea.
Amen.
Ukikubali kuingia mbele zake atakuonesha. Mwambie Bwana, mambo haya mpaka lini? Atakupa. Simama kwa miguu yako.
Amen.